Bana, ahlan wa sahlan, leo ni tarehe 19, siku adhimu ya Alhamisi. Tupo na Maalim Seif kutoka mji mtukufu wa Tanga mpaka jiji la Dar es Salaam, jiji lenye pilika pilika zake nyingi. Imekuwa ni wasaa mzuri wa kuketi naye hapa, lakini muda kidogo hatujaketi pale ambapo huwa sisi huzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mpira wa miguu. Hii leo tupo hapa kufanya mahojiano haya kwa njia ya simu, kufanya tathmini ya kile ambacho tumekitazama jana katika dakika 90 za pale KMC. Wenyeji Simba Sports ambao walitoka kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien pale uwanja wa Benjamin Mkapa, wakarudi kwenye uwanja wao wa kukodi kwa hivi sasa ambao wanautumia kikanuni kama sehemu yao ya nyumbani, wapatuana na Ken Gold. Lionel Christian Ateba, mmoja ya mchezaji ambaye amehakikisha Simba Sports inaondoka na mabao mawili lakini alama tatu ambayo sasa inawafanya waketi kileleni kwa tofauti ya wapinzani wao ama watani wao wa jadi ambao tunavyozungumza hii leo pia watashuka katika dimba hilo hilo kupapatuana na Mashujaa. Seifu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Jafeti, wa alaikum salam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kubaki na pumzi yake mpaka sasa, ni katika idhini yake mwenyewe.
Naam, naam Ali.
Lakini pili, katika kuelekea sikukuu kama atataka Christmas na mwaka mpya, basi tunamshukuru Mungu kwa yote Bwana Jafet.
Naam. Ebana, jambo raheli kama ameturuzuku, tunasema kwa makadala yake jalia, basi tuendelee kuwahabarisha umma kwenye yale ambayo tunayaona na ni burudani kwa wanasimba na wadau wa michezo. Saifu, dakika 45 za kipindi cha kwanza, tukianzia hapo kwa sababu ndo huwa muhtasari wa kutoa tathmini ya zile dakika 90 ambazo huwa zinatoa matokeo aidha alama tatu, sare ama draw katika uwanja wa KMC. Tumeshuhudia Simba Sports lakini ikiwa ina mabadiliko kadhaa, mwalimu ameamua kutuonyesha cha tofauti ambacho nilikiona kikubwa Seifu ni mabadiliko ya eneo la katikati. Mwalimu aliamua kuchezesha viungo wake wote ambao walikuwepo kwenye benchi na wale walioamua kuanza. Nini ambacho umekiona kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Jafeti, tukianza na mwalimu mwenyewe kabla ya mechi, nilimsikiliza akisema kwamba mechi hii anakuja na approach nyingine, na mi pia nilisubiri nione hilo kwamba anaposema anakuja na approach nyingine anakusudia nini. Mechi zote tumemuona akichezesha wachezaji wote wote wote, hakuacha hata mmoja nje. Hatuna mchezaji ambaye anatudai tunasema huyu katika mechi fulani ya kucheza. Ukisema anakuja na approach mpya, unajua kitaalamu inashangaza sana. Hata mimi aliniacha na bumbuazi nione, lakini acha niendelee kumsifu. Kwa nini namsifu? Unapokuwa katika vita alafu ndio unatakiwa kufanya majaribio ndani ya vita, ukifanikiwa maana yake unapasa kusifiwa. Nimeona kweli jana dakika 45 za pumzi ya moto, dakika 45 ambazo kama kuna mwanamsimbazi atakuwa ana madai katika dakika 45 zile, basi sijui anatudai nini. Na tuwakumbushe, nilitoka kusema mechi iliyopita Jafeti, watu wa ufahamu mpira katika mtindo huo, mechi ngumu ambazo zinaweza kukunyima ubingwa sio mechi ya Yanga na Azam, sio kweli. Mechi ngumu ambazo zitakunyima ubingwa ni zile ambazo zitaichora namba yako kutoka kwenye tatu kurudi kuwa moja. Utaonekana umecheza mechi nyingi hujafungwa, umejikataza, lakini umesuruhu mechi nyingi. Ulisuruhu na Ken Gold, ulisuruhu na Mtibwa mfano wake, ulisuruhu sijui na nani. Mechi ambazo ukija kusoma namba umefungwa mechi mbili kweli na Azam na Yanga, lakini ume maintain mechi zote ambazo zimepita, wewe unakuwa bingwa. Ndio tafsiri ya ubingwa. Kwa hiyo kwanza, ili kuwa bingwa ni kuwafunga kina Ken Gold, umeelewa vizuri, ni kuwafunga kina Biashara kama wamo, ni mfano na kwenda, ni kuwafunga na wote ambao wamo katika ligi. Uki maintain hiko, maanake unakuwa bingwa, na ndio maana Simba anakwenda katika mbio za ubingwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza za Simba, na uhakika kama mwalimu alikuwa anajaribu na akawa ndio performance halisi ya Simba, basi kwenda kuchukua shirikisho itakuwa sio miujiza.
Nazungumzia dakika 45, lakini nieleweke, kwa sababu kuna watu huwa hata uwezo wa kukariri maskini hawana. Watakuhukumu usiku wa kutukane kwa sababu ulisema. Dakika 45 ambazo zilimfanya kila mchezaji katika uwanja hakupasa kulaumiwa, kwa sababu nikiuliza saizi ni nani ya kucheza katika kiwango, nani ya kucheza Ladack Chasambi, si kweli ametumika, amecheza katika Ndio.
Watakwambia Kijili. Watakwambia Kijili. Ukisema nani hujamuona katika ubora huo, wao wataenda moja kwa moja kwa Kijili.
Pia utakuwa unakosea heshima kwa sababu Kijili ana kaliba ya uchezaji. Sasa ukiniambia Kijili maana yake unamzungumzia kaliba yake ya uchezaji. Nikisema kaliba ya uchezaji, yuko mchezaji anaweza kuwa anafanya makosa mengi, sawa? Anaweza kuwa anachelewa kufika katika maeneo, lakini anayo faida yake, ni mzuri katika kurudi na kukaba, ni mzuri katika kukimbia. Maana yake utahitaji huduma hiyo ya kukimbia na kurudi katika kukaba, ukijua kwamba sitopata cross salama, ukijua kama hatonipa kitu kama Shomari Kapombe. Sasa bahati mbaya, wakati tunaokosoa mpira tuwakosoe watu na tabia zao. Nitumie mfano. Siku unamuona Okejepha au unamuona Dibra Fernandez Mavambo, sasa anapiga tachi hazifiki, wakati kaliba yake ni kufikisha tachi. Unaanza kuhojia hapo kwamba leo Dibra Fernandez Mavambo anafanya nini? Leo Okejepha anafanya nini? Lakini Kijili mechi zote atakazocheza anaweza kukimbia kwa haraka kuja katika maeneo ambayo yanatakiwa kufika, kwa mfano kwenda kuziba space mapema, anaweza kufanya hivyo. Lakini tunamjua sio mzuri katika kupiga cross, tunamjua sio mzuri katika kupiga chenga, ila tunamtegemea katika kasi yake. Na mwalimu anafanyaje? Mwalimu kuweko Kijili uwanjani ni kumwambia Kapombe, pumzika, usitumike kwa muda mrefu. Hawekwi Kijili kwa sababu anatafutiwa mbadala Kapombe. Hii nayo ieleweke, anawekwa Kijili kwa sababu Kijili kuna muda anapasa kumpumzisha Kapombe kama mwanadamu, na yeye atengeneze energy nyingine, kwa sababu Simba tuna mahitaji makubwa kuliko timu nyingine yoyote Tanzania, na mahitaji yetu yanatuanzia baada ya kupotea kwa muda mrefu, kuanza kurudisha imani kwa wanachama wetu, kuanza kurudisha imani kwa mashabiki wa Simba, kuanza kuwapunguzia kelele viongozi nao wa relax, na nawaona saizi alau wana nuru kidogo, kwa sababu nao wanapumzika. Kwa hiyo ukinambia Kijili, maana yake nitakuwa najibiwa na shabiki wa kawaida. Naweza kumjibu kawaida, lakini kwa sababu umeniuliza Jafeti na kueleza uwepo wa Kijili uwanjani, natumia wasaumi kumsemea mwalimu kwamba kumweka Kijili uwanjani ni kumwambia Kapombe pumzika kidogo, umeona bwana. Lakini ukirudi pande nyingine hizi ambazo tunazungumzia, tuzungumzie timu pia kiujumla. Sikuona kusema kweli, kwa sababu nimemuona kila mtu amefanya kazi yake kwa wakati. Nimemuona Awesu fundi wa mpira maestro, umenielewa vizuri, anagundua saizi ni muda gani hawa watoto wanataka kuleta usumbufu gani, kwa sababu hawa watoto waliwahi kucheza na wenzetu wakafungwa goli likakataliwa na wakawafunga goli la offside, unakumbuka? Si umenielewa? Nao wana tabia ya kukataza timu kubwa zisiwaletee shida, wanazo tabia hizo. Kwa hiyo si tukagundua, maestro akagundua hawa watoto wanataka kuleta tabu ile ile, alafu watafute jina kupitia Simba. Hatuwezi kutoa jina kwa muda huu. Maestro anaingia na mpira, mtu anataka kuugusa, anagundua huyu amekuja amekomaa mwili mzima tu, wala hakuleta ufundi yote. Nikikataza tu mpira nachukuliwa, unawekwa mkwaju wa penalty, anapewa Ateba. Umeona? Mfungaji wangu bora wa muda wote jana kuwepo uwanjani. Sisemi Ateba sio mfungaji, wana Simba na nadhani wananielewa sana. Sisemi Ateba sio mfungaji, bali na mimi natoa kile ambacho nakiona. Unajua kuwa na Ateba katika uwanja kuna bato sana. Kuwa na Ateba katika uwanja kuna kuwa na bato kubwa. Mechi ya jana ilikamiwa zaidi. Nimemuelewa mwalimu Fadlu. Inawezekana mikimbio na njia ambazo huwa anakimbia Mukwala kwenda kuokota mipira, kuanzisha mipira na kutaka kuipeleka kwenye nyavu ingemshinda. Kwa sababu naam.
Naam, umeenda kwenye eneo ambalo mimi pia nilihitaji kukuuliza, kwa sababu mara zote huwa tunazungumza na bado kuna cha ziada ambacho unakiona kwa Mukwala, japo huzungumzi kwa kumbeza Ateba, ni mchezaji wako na unakubali na unathamini kila anachokifanya uwanjani. Lakini swali langu ni kwamba tuna mbio hizi unaziona, si mbio za lele mama lele mama, mambo yameanza kuchangamka kwa hivi sasa. Ninavyozungumza Leonel Ateba sasa hivi ana magoli yake 5. Kwa mwendo wake na namna ambavyo mara zote umekuwa ukimwona Dese Mukwala katika kuwania hicho kiatu cha mfungaji bora. Vita ni baina, tuiweke baina ya wachezaji wa Simba kwa Simba, au vita tuiache kwa wote waliopo ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza mimi kwa bahati mbaya nzuri nawaona kuna watu wanakuja kuleta ushindani katika kunyang'anyia kiatu, lakini si wakatazi ambao wako nyuma nao kuweza kunyang'anyia kiatu hicho, na sisemi hawatofunga. Unajua mitindo ya ligi, nadhani wewe ni mzoefu sana wa kutazama, ndio maana una chombo cha habari na unafanya habari. Mitindo ya ligi inakuwaga na misimu na tabia. Wakati anakuja kuwa wafungaji bora wawili katika ligi wakifungamana Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza.
I don't Bazonkiza.
Kama unakumbuka, Saido Ntibazonkiza anakuja kuwa miongoni mwa wafungaji bora raundi ya pili ya ligi.
Mechi ya mwisho ndo kama mfungaji bora. Mechi ya mwisho.
Yes, umenielewa, anapata goli nyingi raundi ya pili ya ligi anapata goli nyingi mechi za kumalizia. Kwa hiyo nilikwambia siku hiyo hakuhitaji mechi nyingi sana kuwa mfungaji bora. Kunahitaji umetumiaje mguu wako katika baadhi ya mechi kwenda kutaka kuwa mfungaji bora. Ingawaje maneno yangu yanaweza yakafa, sio hai moja kwa moja kama mwalimu hatoendelea kumwamini Mukwala. Lakini nilianza kuzungumzia katika sekta ya mechi ya jana kwa sababu mechi ilihitaji bato, ilihitaji bato, bato, bato. Na sisemi mechi za, unajua ligi yetu si haina tofauti na Ujerumani. Si hatuna ligi kama Uingereza.
Bundesliga.
Si unajua tuko kama Ujerumani, sisi kila mechi ni ngumu. Kama unatazama sisi watu wameimarika sana, sisi tuna ligi ya tofauti kabisa, isipokuwa ligi hii kwa sababu ya ubora wa hivi vilabu vikubwa vyenyewe vinaweza kujipambanua, lakini ukiwa na timu ya ovyo unachekesha. Kwa hiyo sisi tuna ligi ambayo kila unayekutana naye Jafeti anakuja amejipanga, anakuja anasema hapana, unanifunga lakini unanifungaje? Unao ubora wa kunifunga. Ndio maana ubora wa Simba huu ambao unaanza kujionyesha, pamoja kuwa bado uko chini kwa mujibu wa mwalimu, na tukiri wote, kwa sababu ndo tunatengeneza mifumo. Kama jana tunaonyeshwa mfumo mwingine tunaufurahia, mwalimu atafanya vingine. Unajua bwana, Master Fadlu ana hatari sana. Mi siwezi, mi sijilipui. Yaani wakati watu wanataka pointi, umetoka kutukanwa juzi afu unajilipua, alafu unaenda kutuletea mpira mkubwa wenye ladha. Mungu amlinde, tumuombee dua za kutosha. Mi sijilipui, mi ningekuja na mtindo ule ule. Kwa hiyo Jafeti, tukirudi kwa Dese Mukwala pamoja na Leonel Ateba, yani mimi kwa Ateba sina shaka, lakini mimi naona mfungaji bora ni Mukwala. Umeona tofauti yangu mimi? Lakini uwepo wa Ateba katika uwanja kuna muda unanipa amani. Mimi mechi yenye kubato nitakwambia Mukwala nisubiri, pamoja na nimekutabiria hilo. Mwache Leonel Ateba afanye shughuli yake. Na ndio unaona jana, umeona ukizungumzia pia kwa maana ya magoli, sizungumzii magoli yale anafunga Mukwala, pamoja kuwa sio mtu wa bato kwa namna hiyo, lakini kwa namna ambavyo yanapatikana yale magoli, uwezo wa kufunga nao. Kama unakumbuka, anatuokoa na Mashujaa, anaenda kupiga sehemu ambayo na hamna mtu alikuwa anatarajia kuwa kichwa chake kitaingia. Ila ndani sasa ya mchezo na pili, jana sisemi tulikuwa na pupa. Kuna muda niliwahi kukwambia siwezi kuizungumzia bahati katika mpira kwa sababu haina elimu yake. Yaani hakuna daftari unaweza ukajaza hilo neno. Lakini hayo matukio yapo, tunayazungumza kwa sababu tunaona yapo. Tulipata nafasi nyingi sana na tuliweza kuzitengeneza. Sifa ya kwanza kuzitengeneza, kukosa ni inside B, siku yote utafunga. Lakini kwanza tumetengeneza nafasi, wachezaji wamejiamini. Nimeona namna ya mipokeo mipya ya mipira. Unajua kuna muda nani Jafet nitaonekana anasifia Simba sana kwa sababu niko Simba.
Naam.
Kuna mpira mmoja aliupokea Kibu Denis Prosper, akapiga shuti la mbali. Unajua ule upokeaji upo duniani tu, huwezi kuona kwa wenzetu. Rudia ile clip shekhe, rudia, mwangalia anapochukua mpira ndani ya maadui watatu, namna alivyochukua na kuupoza ili apige. Hebu rudia Jafeti, au na wao kama wanaona tunasifia waambie warudie Jafeti, watakubaliana na mimi.
Yaani
Maana yake Mwalimu Fadlu Master ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora ligi ya South Africa, ila ligi 1, tusianze kuulizana maswali kwa sababu watu wambea.
ligi 1.
Ligi 1 aliwahi kuwa mfungaji bora, anaachaje kutengeneza striker ili wawe bora? Ni muda tu, ni swala la muda. Umeona bwana. Kwa hiyo Jafet, katika mechi ya jana Mwalimu Fadlu amekuja na mtindo mwingine kabisa, ametusurprise. Vipi nikiwa siku nataka kushambulia kweli na midfield wengi katikati, wanaweza kwenda na mipira na wakarudi kuja kuzuia. Umeona, umejaza watu wengi ambao wenyewe wanamiliki tu wakati wa kwenda, wakipokonywa akatengeneza na amepata na kubwa, licha tu ya kutengeneza na kupata. Jana nimemuona Nauma akiwa anatumika katika namba takriban 3, alikuwa anatumika katika namba yake akiwa chini kwa maana ya beki namba 3 kama nitakuwa sikosei, bibi na Adam.
Maana kuna muda aliama.
Akatumika kama kiungo
Nasema kuna muda aliama.
Akatumika kama kiungo mkabaji timu ilipokuwa inasogea na yeye anasogea na mpira, akatumika kama wing na maeneo yote amepita akiwa salama, manake ana tiki ya 100 100, ana masomo matatu A, ana somo la namba 3 amepata A, ana somo la kama kiungo wa ndani amepata A, ana somo kama wing amepata A. Manake Nauma jana ametoka na A3 katika kuhakikisha tu timu inafanya vizuri, kwa sababu alikuwa salama wakati wa kupiga fouls, alikuwa salama wakati wa kupiga cross, alikuwa salama wakati wa kupiga kona, na alikuwa salama wakati wa kupokonya mipira. Unataka Simba gani? Yaani saa hizi unataka Simba gani? Tusubiri, unajua kuna jitu litakufuata nane shekhe, mimi nakueleza kadiri ya siku zinapokwenda. Kwa hiyo tukirudi upande wa pili sasa, ni wapi naenda kumuona? Yaani nizungumzie maeneo, nukta ninazozungumza nisiziache hizi hizi nikaonekana naropoka. Lakini huwa anakwenda kumuona mara nyingi Mukwala anaweza kuwa mfungaji bora kwa sababu mwamba anayekuja tabia zake anaweza kumpunguzia Mukwala kushuka, akamtengeneza alau kama awe buru striker ili apate kufunga kirahisi, kwa sababu Mukwala ni mwepesi katika kulazimisha mpira uende golini. Nikisema mwepesi naeleweka. Yaani Mukwala mpira unapotakiwa kwenda golini yupo rahisi sana kutuma mguu wake kwa haraka kuhakikisha mpira unakwenda golini. Sasa anapokuwepo Elie Mpanzu, maana yake unatengeneza kasi nyingine katika timu. Na niseme pia ujio wa Elie Mpanzu, baadhi ya wanasimba wanadhani ndio utatatua changamoto zote. Hapa tukubaliane pia, ujio wa Elie Mpanzu utaongeza kitu, sio kutatua changamoto zote tulizo nazo, hapana. Sasa kitu kinachoongezeka bai tulichonacho, maanake tuna urahisi, tunaenda kuelekea.
E bana Sefu, umezungumza vyema, karibuni maswali yangu yote umeyaficha kwenye kile ulichokieleza. Mimi nije kwenye eneo ambalo wewe umeliacha, kwa sababu nikirudi nyuma nitakuwa nawakosesha radha watazamaji wa Wispoti TV ambao wanatufuatilia kutoka maeneo mbalimbali.
Naam. Ndio.
Eneo la katikati kuna Passmaster Fabrice Luamba Ngoma.
Sawa. Ndio.
E bana, takribani hii naiona mechi ya 5 kama nitakuwa sikosei kwake, lau nikipunguza inaweza ikawa ni ya 4.
Ndio. Ndio.
Amekuwa ni moja ya mchezaji ambaye yupo katika kiwango bora sana, kitu ambacho awali sikuwa nakiona kwa Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio.
Nilikuwa namzoea kama ni mtu ambaye ana uwezo wa kuipozesha mechi muda ambao inahitaji timu iwe na spidi. Lakini sasa hivi naona namna anavyopokea na kuziachia pasi ina uharaka zaidi na kujua eneo gani anapaswa kufanya majukumu yake. Nini kimeongezeka kwa Fabrice Luamba Ngoma? Ni dirisha hili dogo la usajili linafanya Ngoma yule ambaye tulimuona na Ngoma huyu wawe na utofauti, ama ni utimamu umeimarika zaidi na faida yake ndio hiyo tunayoiona kiwanjani?
Jafeti, kwanza nikukumbushe kitu kimoja. Unapomzungumzia Ngoma kwa sasa, sisemei tu ligi yetu na nisemei tu timu ya Simba, nasemea ligi jumla. Sioni mchezaji ambaye anafanana naye. Vilabu alivyopita, mafanikio alionayo na vitu vingine, mi sioni kama yupo. Watu watakuja kunionyesha baadaye, utanionyesha Chama tu ambaye amecheza muda mrefu na nini, lakini Ngoma amepita vilabu vingi. Kwa hiyo sisi tunaposema tuna walimu wengi, Ngoma naye ni miongoni mwa walimu. Ngoma ni mwalimu anayefundisha midfield katika timu ya Simba. Sasa hii kauli ibebe, nimezungumza kauli za kimpira, wasionielewa watahoji maswali siku nyingine, wataingia kwenye comment watasema Ngoma ni mwalimu wa midfield ya Simba. Hiyo ndio faida ya kuwa na vijana alafu unakuwa na legendary mmoja. Yaani Ngoma yeye anaweza kutazama muundo wa timu unatakaje kwa uzoefu wake akacheza kama mwalimu uwanjani. Hapo utakuwa umenielewa. Yaani Ngoma utamuona unapomwambia mfano tuchukulie Okejepha, ukamwambia Okejepha ongeza juhudi, Okejepha ataongeza mbio. Si bado anahitaji kufundishwa, bado kijana mdogo, bado hajawa kama Mamba, hajapita katika maeneo ambayo anatakiwa na yeye kusema leo mechi hii imekaa hivi. Kumbukumbu yangu nimecheza mechi 250, kwenye mechi ya 250, mechi ya 70 tulicheza mechi kama hii na ilibadilika baada ya mimi kuwa napiga tachi za mwisho salama. Maana yake leo nicheze kama mechi ile. Umeona? Huo ndo utakuwa utofauti sasa. Sasa Ngoma yeye ni kama mamba ambaye aliwahi kukosa chakula akala mchanga, alafu akajua kuna shimo moja, kuna mdudu anawaigi kwenda katika shimo hilo. Ngoja nikimbilie nikale. Ndo Ngoma anachokifanya. Ngoma anachokifanya ni kusubiri watoto wakimbie, alafu akipewa jukumu anajua sasa anabadilika. Mwanzoni nilikuwa napiga tachi za chini zaidi, leo natakiwa nipandishe zaidi tachi, kwa sababu nikipandisha Tachi hii itakuwa inazaa kitu fulani, tachi hii itanizalishia kitu fulani. Ngoma ni mwalimu wa midfield, inategemea wakati. Hiyo ndo sifa ya kuwa na legendary katika timu, ndo sifa ya watoto unawawekea mtu mzima. Kwa Ngoma anachokifanya, anawafundisha kina Okejepha, anawafundisha kina Debora Fernandes Mavambo, anawafundisha kina maestro, kwa sababu hata huyu maestro yeye anatakiwa asome kwa Ngoma. Ngoma ni jini katika mpira. Kwa Ngoma ni yeye mwenyewe tu anahitaji saizi, yani ni mtu anaamua, anasema saizi nafanya nini kwa sababu timu inataka nini, na saizi nipooze kwa sababu gani na timu ilitakaje. Umeona bana? Kwa anachokifanya Ngoma kisikustue. Hiyo ndio sifa kuu ya Simba. Tukisema tuna walimu wengi, wengine wanakuweko mpaka ndani ya viwanja Jafeti. Watu elewe sisi tunavyosema. Nani?
Bana, mpaka hivi sasa tuna dakika 23. Nilitamani watu wapate kipindi cha dakika 25 lau tusogee kwa idadi ya maswali ambayo imesalia.
Ndio. Naam.
Seifu, Kibu Dennis Prosper kuna vitu alikuwa anavikosa awali, lakini Kibu Dennis huyu tunayemuona kwa hivi sasa amekuwa na uwezo wa kunyumbulika uwanjani.
Ndio.
Yaani si tu Kibu wa kupokea mpira na kuukokota kwenda mbele.
Ndio, ndio.
Ni Kibu ambaye ana uwezo wa kuwapindua wachezaji wawili watatu na akaangalia wapi upeleke mpira.
Ndio, ndio.
Ni nini hasa ndo Kibu huyu ambaye alikwenda Norway kwa ajili ya majaribio na akafeli kurudi Simba Sports, au Kibu nini ambacho cha ziada kimeongezeka kwa upande wake?
Nani Jafeti?
Naam.
Mchezaji akiitwa bora tu afu akabaki kuwa bora asiwe na mwalimu mzuri, sio kweli, ubora wake hautaonekana. Kitakachoonekana kwake ni jitihada. Kazi ya mwalimu ni kuutunza ubora wa mchezaji na kuwaonyesha watu kwamba huu ndio ubora wa huyu mchezaji.
Wa mchezaji.
Yes, maana yake kusinge kuweko na walimu. Yaani leo kwa nitumie mfano huu wa kawaida, Alikiba mamake angemfungia ndani asione mtu yote, asisikie nyimbo, tusingemsikia leo anaimba. Lakini pia angebaki tu kuwa amezaliwa anaimba, akawa anaimba imba tu, ana washauri pia, asingeimba anachokiimba saizi. Kwa hiyo yote kwa yote, hata ungekuwa na kipaji cha kiwango gani, ni nani anatunza kipaji? Nani anakushauri kutumikia kipaji? Ni muda gani unatakiwa utumikie kipaji chako? Kwa sababu unawezekana una kipaji, lakini muda ambao unatakiwa ukaseme katika kipaji wewe umekiweka nyumbani, nani atagundua unacho? Kibu Denis Prosper juzi nilimzungumzia nikasema kuna mwalimu alinishangaza sana mimi alipomsifia Kibu Denis Prosper kuwa ati ana kipaji kuliko, yani kwake yeye ni mbora kuliko Chama, lakini
Then yaani Robertinho aliliona hilo.
kwamba huyu ni bora mikwangu kuliko Chama. Na walimu wote waliowahi kuja Simba, kama una kumbukumbu, watani wetu walitumia kutubeza sisi kwamba mwalimu fulani kampa Kibu Denis zawadi, yani akajaona mcheza mwalimu wao wakadhani wanabeza, kumbe mwamba ni mwamba wa modern brother. Na mimi sitaki kukiri eti Kibu Denis alifeli huko alipokwenda, hapana. Kibu Denis ilikuwa ngumu kuuzwa kwa sababu alikuwa na klabu nyingine, angekuwa na mkataba kabisa angebaki.
Okay.
Vitu alivyonavyo, uwezo alionao, kama yule mtoto Mbappe kabaki, Kibu Denis sio mkubwa, anaachaje kubaki? Wakati naona vitu vingi katika mguu wa Kibu Denis kuliko Mbappe. Nani duniani hataki mchezaji mwenye nguvu kama Kibu Denis? Nani duniani hataki mchezaji ambaye anaweza kushuti kama Kibu? Nani duniani hataki mchezaji anapambana? Hakuna. Kila mtu anahitaji apate mchezaji kama Kibu. Kibu kinachomlinda sasa ni kuwa yuko na mwalimu. Unajua huyu mwalimu sisi tuliokuwa naye watu wanamtazama kimasiala masiala sana. Mimi sitaki tu kumpa sifa kwa sababu yuko Simba, hapana. Nataka nimpe sifa kwa sababu analo jicho, anavyo vitu anafanya. Unajua huyu mwalimu akikwambia sikutaki huwezi kulalamika brother. Unalalamikaje na alikupa namba ukashindwa kucheza? Yaani kesho anaandika ripoti, kwa mfano anasema mi fulani simtaki, tusizungumze majina, ni wachezaji wetu. Huyu fulani atalalamikaje? Utasema sikupewa namba. Feruzi ndo sijamuona mi uwanjani kwenye wachezaji wote, na Ayubu Lakred walobaki wote nimekuoneni, kina Omari Omari nimewaona, sijui kina nani. Kwa hiyo end of the day anachokifanya ndo kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Kwa hiyo Kibu Denis anatengenezwa na walimu imara, anatengenezwa na walimu bora. Na jengine, Kibu Denis anaitumikia Simba kama the best club. Umenielewa bwana? Kibu Denis anajitoa sana brother. Yaani anafanya vitu vyote ambavyo mchezaji anatakiwa kuvifanya. Kwa sababu yupo kwenye mikono salama ya Fadlu, utauliza hata maswali 10 tutaendelea kujibu. Na mimi nakumbuka nao majibu ya Kibu Denis, watu wakifuatilia klipu zangu, nilimzungumzia Kibu Denis juu ya kutoka nje, nikazungumzia na ubora alionao. Sikusemea tu akiwa nje. Alipoondoka baadhi ya watu wa Simba tulitukana, baadhi ya watu wa Simba. Unajua bana, uvumilivu katika mpira ni jambo kubwa sana. Lakini wakati unanyoji nikakwambia nani amtaki Kibu Denis katika ulimwengu wa mpira, usio kweli.
Kibu Denis ni mwamba, na hata hao jamaa hao kina nani hao wasiokuwa na scout, sifu scout hao. Hao pia ndo wanasubiria subiria. Wasubiri, kuna watu tutawaacha dirisha dogo, wachukua watawasaidia.
E bana, hili ni dirisha dogo la usajili na tutaketi na Seifu kuzungumza mengi kuhusiana na dirisha hili dogo la usajili. Kwa kina tutaangazia Simba Sports wanaweza kufaulu maeneo gani kupitia dirisha hili dogo la usajili, lakini tukiangazia nyuma ambapo waliwahi kuwaleta wachezaji na ikawa sio riski kwa upande wao. Tunazungumzia kina Pa Omar Jobe na wengineo eneo la katikati pale wakina Babacar Sarr, lakini hawakuweza kufanikiwa. Changamoto ilikuwa nini? Tutakuja kuyaangazia yote hayo kwa kina, mengi ambayo yamepita na nyakati ngumu za usajili kwa Simba Sports, lakini hata kwa upande wa Young Africans kwa zile faraja, vicheko na mambo waliokuwa wakipitia kama mafanikio. Lakini hata huku kwa hivi sasa tutaangazia hasa kwenye hili dirisha dogo, nini hasa ambacho wanapaswa kukichungulia kwa jicho la tatu ili kuhakikisha Young Africans ile inarudi katika ubora, ili Seifu katika yale ambayo yanazungumza Simba, endapo ikifanikiwa kuchukua ubingwa basi ichukue pindi ambapo Young Africans itakuwa katika ubora wake, kupunguza minong'ono na kelele nyingi. Tumezungumza mengi na Seifu. Sisi tunachokuomba wewe mwanafamilia, tuambie hapo kwenye uwanja wako wa maoni, lipi hasa unahitaji tulizungumzie kutokea hapa Wispoti TV tukiwa na Seifu kwa njia ya simu akiwa mji mtukufu wa Tanga. Lakini kama alivyozungumza hapo awali kuwa huu ni msimu wa sikukuu, tunayafahamu kuna Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa makadara yake jalia, kama tutafika huko, basi kwako wewe ambaye una chochote kitu na unatamani kwamba sikukuu iende vizuri, basi sisi tumeshafungua maboksi yetu kuyapokea yale ambayo utatamani kuyajaza humo. Nambari kama ambavyo huwa tunazitaja ni 0758 099136, 0758 099136, au unaweza ukaangalia kwenye bampa hapo, chagua moja kati ya hizo namba mbili, wasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp kwa lolote jambo, basi itakuwa ni rahisi zaidi kutupata na kuwasiliana na yule utakayekuwa unamtaka. Tumezungumza mengi kuyaangazia yale ya KMC, lakini fahamu kuwa hatujagusa nukta ya Young Africans katika mchezo wao. Tutafuata baada ya zile dakika 90 ili tuangazie mchezo vizuri na kwa kina zaidi, kuwafahamu yapi watakayokuwa wameyavuna katika uwanja huo. Mashujaa lipi watakalotoka kwa Young Africans na Young Africans lipi watakalotoka nalo kwa Mashujaa. Ni dakika 90 saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ukiketi kwenye runinga yako na wewe mwenye nafasi ya kufika pale uwanja wa manispaa ya Kinondoni, tunaweza tukakutana na tukalumba mengi katika yale yatakayokuwa yamejiri. Kutokea hapa mji mtukufu wa Tanga, tunasema Tanga ni raha. Tanga si mji uliobarikiwa mahaba tu. Tanga ina wazungumzaji mahiri wenye weledi wa kuzungumza football. Kama wewe utakuwa unapingana na hili, basi niambie wapi ulipo nikufuate, ili tuone kama nawe una madini ya kuzungumza kuhusiana na mpira wa miguu. Tunawashukuru wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kuna kina Said ndugu zake Seifu kutoka kule Uingereza, wapo ambao wanatoka Marekani, kina Kiza na Alex na Birahma kutoka Kenya. Tunashukuru sana kwa support yenu, endeleeni kutufuatilia na tunaomba Watanzania waendelee kuwa nasi sako kwa bako. Sanjari na hilo, Seifu, na lipi la kumalizia?
Mimi tu ni waase wana Simba, kama uwasa wangu ulivyo kila siku, tufuatilie timu yetu, tujitoe, tuwe pamoja. Si slogan yetu ni Simba nguvu moja, basi huo ndo msingi wetu mkuu.
Moja.
Na mwisho kabisa, jana nimeangalia gharama ambayo tunatakiwa kulipa baada ya tatizo lile kutokea. Ni waombe wana Simba tusifanye hivyo, kwa sababu hizo ni fedha zinaweza kusajili wachezaji wengine, ni fedha ambazo zinaweza kulipa mshahara na kufanya vitu vingine. Tusikubali, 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 tujitahidi. Sisi ni miongoni mwa mashabiki bora. Nadhani nimeona jana kama sikosei, alitupia edi kwamba miongoni mwa mashabiki bora Simba pia wamo, timu zenyewe ni tatu. Basi tuendelee kuwa bora, tusifanye vitu vingine. Mimi uwasa wangu ni huo, tupunguze jazba.
Muungwana akikosea ukubali kuchutama. Ndivyo wanasimba wengi ambavyo wanazungumza kwa hivi sasa kutokea tukio lile ambalo lilitokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwa majibizano ya vurugu zilizotokea mara baada ya mchezo wa Simba Sports dhidi ya Sfaxien, mchezo wa shirikisho barani Afrika, mchezo wa tatu ambao Simba Sports waliondoka na alama zao tatu. Lakini kama ulivyowasikiliza wanasimba wengi ni wanawataka wanasimba wenzao Kutuliza jazba.
Ndio.
Tanzania ni nchi ya amani, nasi ni wakarimu kwa wageni ambao wanatembelea hapa. Haijalishi ni mabaya mangapi ambayo wanafanya wakiwa nyumbani kwao, ila sisi tunawajibu kwa mema ambayo tumejaliwa. Ni tunu ambayo tumejaliwa Watanzania, na wanakemea vikali Watanzania, jukumu la Watanzania wote kusema hili halifai. Nakushukuru sana Seifu, nikutakie majukumu mema na niwatakie nyote ambao mmetufuatilia mwanzo mpaka mwisho siku njema, na Mwenyezi Mungu aibariki kazi ya mikono yenu, mkapate kile mnachokistahili katika kile ambacho mnakipambania. Asalamu alaikum, muwe na wakati mwema. Bana Seifu. Seifu we.